Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala ali baitihi tayyibin at-tahirin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume pamoja na ali zake, tuko kuweza kukumbuka kifo cha Bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume huyu ambaye alikuwa ni mbora kuliko mitume yote, alitumilizwa kwa watu wote, ambaye alikuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Alikuwa na kite kila wakati kuhusu umma wake, namna watakavyoongoka na kuingia katika njia ya sawa. Na utamuona ndiye mtume peke yake katika Qur'ani tukufu, wakati akiomba dua yeye peke yake alikuwa akitaja kwa watu wote. Yani mitume yote walikuwa wakiomba dua kwa Mwenyezi Mungu, wakiomba dua ili wao peke yao kujiombea. Lakini dua ukiangalia Bwana Mtume Muhammad, yeye alikuja na dua ambayo akisema ya kuwa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sasa kazi alikuwa ikipeleka Bwana Mtume ili kuwapeleka watu katika siratan mustaqima. Tuangalie umma huu ambao ametumilizwa kwa watu wote, kisha awe haangalia kuwa nielekeze wapi watu hawa. Tujiulize ya kuwa Bwana Mtume alituachia kitu gani alipokurubia zama zake za kuondoka katika ulimwengu kama huu. Aliacha jambo au hakuacha jambo lolote? Bwana Mtume aliondoka peke yake. Bwana Mtume aliacha kitu au mambo, akatwambia nimewachieni vizito viwili, na kwa baraka ya Mwenyezi Mungu ni kuwa vizito hivi viwili vimetajwa katika sehemu zote mbili, madrasa ya Kisuni na madrasa ya AhlulBayt. Na pia ikawa hii hadithi imetajwa katika vitabu vikubwa. Sahihi Bukhari ametutajia, Ibn Majah ameweza kutaja, Imamu Ahmad bin Hanbal ameweza kututajia, ukenda kwa Abi Daudi, ukenda kwa Tirmidhi, hawa wote wameweza kuitaja hadithi kama hiyo. Ukenda pia katika tafsiri na tarehe nyingine zimeeleza hadithi hiyo. Yani madrasa mbili za kubaliana ya kuwa Bwana Mtume aliacha vizito viwili. Na kisha jambo jingine ni kwa umuhimu wa mambo haya mawili alitualia Bwana Mtume, hakukariri mara moja Bwana Mtume, bali alikariri katika sehemu mbalimbali. Alikariri hadithi hiyo alipokuwa msikiti wa Khifa, alikariri hadithi hiyo alipokuwa Mina, alikariri hadithi hiyo alipokuwa Ghadir Khum, Na akairudia tena katika maradhi yake ya mwisho kuondoka katika ulimwengu kama huu. Kisha kaikariri hadithi hiyo kutokamana na matamshi mbalimbali ili kuitilia muhimu na mkazo zaidi kuhusu wapi mtaelekea baada ya kuondoka mimi. Wakati mwingine akija na mazungumzo akisema ya kuwa yushaku an yatia rasulu rabbi faujiba, imekurubia kwangu mimi kunijia mjumbe, yani malakul maut, na hapo itakuwa mimi ni mwenye kumjibu Mola wangu na kuondoka. Sampuli nyingine hadithi ikija kusema ya ayuhannasu, enyi watu, ili kuonyesha umuhimu wake. Hadithi iliyoanza na neno ya ayuhannasu ikiletwa namna hii, hadithi huwa inamaanisha ya kuwa ni watu wote walokuwa Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Haikuja matamshi ya kusema nyinyi waumini wala nyinyi Waislamu, bali imekuja kueneza ulimwengu mzima maneno kama haya yaweze kushikwa, maneno kama haya ambayo jina lake kaja kwa jina la athakalaini, vizito viwili. Kwa hivyo akasema Bwana Mtume, inni tarikum fikum thakalaini, nimewachieni vizito viwili, lan tadhillu, hamwezi kupotea, ma intamassaktum bihima, pindi mtakaposhikamana na vizito kama hivi. Al-akbaru minhuma kitabullah, kilokuwa kikubwa zaidi katika hivi viwili ni kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili kuonyesha ya kuwa haviwezi vitu viwili vikakaa pamoja ili kisha kiambie kila kimoja kiko sawa sawa, hakiwezekani kabisa. Hata sisi tumefundishwa mkiwa katika safari muweze kumchagua mtu mmoja awe kiongozi na kila sehemu kabisa. Wal asgharu itrati, na cha pili chake ni ahlu bait yangu, watu wangu wa nyumbani. Na hakika Mwenyezi Mungu ambaye ni mtukufu ameniahidi mimi ya kuwa vitu viwili kama hivi haviwezi kuepukana kabisa mpaka virudi siku hiyo ya Kiyama katika haudhi yangu. Kisha aliashiria kwa vidole vyake viwili kahataini, vitakuwa pamoja kabisa. Akasema ya kuwa na hakuna chochote katika hivyo ambavyo vitakuwa ni vyenye kutofautiana, basi shikameni navo hamutapotea kabisa, wala musitangulie kuvitangulia hivyo viwili, wala musihalifu hivyo viwili, wala musiwafundishe hao wawili, kwa sababu wao wanajua kuliko nyinyi. Na kuviacha hivyo viwili tutakuwa tumeingia katika upotevu, kwa sababu tumeambiwa lan tadhillu, hamutapotea. Sasa ikiwa yote atawacha hivyo viwili viwili, basi yajua atakuwa ameingia katika upotevu kwa sababu hakuvishika hivyo viwili. Na tutaangamia ikiwa sisi tutajifanya mbele ya Qur'ani au mbele ya AhlulBayt Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Hadithi hii tukufu ni huja ambayo ya kukata dalili zote za watu watakaozileta baada yake, ambao zimekusanya kumweleza huyu mwanadamu katika ulimwengu wake. Zinawakata hawa Waislamu ambao wao wameinuka na kutunga madhehebu yao. Zimewakata Waislamu ambao watakuja kueleza itikadi yao. Kwa hivyo, kwa majibu kama haya na maelezo ya Bwana Mtume alikuwa amekurubia kuondoka katika ulimwengu, anatueleza ya kuwa sisi tusiingie katika madhehebu mengine yote, Lan yaftariqa hatta yarida alayya laud. Hivi viwili mkishikamana navyo haviwezi kuepukana pamoja, na mtakuwa katika njia sawa mpaka siku ya Kiyama, tutakuwa mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vizito viwili, Qur'ani ambayo ilikuwa ni sakitun, imenyamaza, na cha pili ni Qur'ani ambayo ni hao AhlulBayti wao ni natiqun, wenye kuijua tafsiri ya Qur'ani na maana yake kabisa. Na utaona mwelekezo wa njia ya sawasawa Bwana Mtume akielekeza masahaba wake na kueleza ulimwengu mzima mafanikio yake, akasema ya kuwa mimi ndiyo mji wa elimu na Imamu Ali ndiyo mlango wake, na yote atakaye elimu basi aweze kupitia kwa mlango kama huu. Umwangalie sasa sahaba kama huyu ambaye alikuwa ni mtukufu, akajitokeza kuonyesha elimu aliyopewa na Bwana Mtume, akawa atasema ya kuwa niulizeni kabla hamjanikosa mimi, na hapa kwa Mwenyezi Mungu hamuniulizi chochote katika aya ya Qur'ani isipokuwa mimi nitaeleza maana ya Qur'ani kama hiyo. Si tu naweza kuijua aya ya Qur'ani iliteremka wakati gani, iliteremka usiku au iliteremka mchana. Naweza kuzungumza aya ya Qur'ani maana yake hii iliteremka wakati watu wako ndani ya mji au Bwana Mtume alikuwa safarini ikiteremka aya kama hii. Najua tafsiri ya Qur'ani ikiwa imeteremka ikiwa ni juu ya milima au katika sehemu tamparare ile. Na akasema ya kuwa naijua Qur'ani tafsiri yake, mkiniuliza aya imeteremka kwa ajili ya nani? Imeteremka kwa munafikina au imeteremka kwa muuminina? Na hii utaona ndio Bwana Mtume alikuwa akieleza kumweleza mwanafunzi wake huyu mtukufu akisema, Aliyun ma'al Qur'ani wal Qur'ani ma'ahu. Imamu Ali yuko pamoja na Qur'ani na Qur'ani iko pamoja na yeye. Kwa hivyo kupitia kwa mlango wa kuitafuta elimu ya Mwenyezi Mungu, basi mlango ni kupitia kwa Imamu Ali alayhi salam. Na Qur'ani inatuambia ya kuwa haikuwa wema kuyaingia majumba kupitia kwa juu, lakini wema wa mtu ni kule ambaye atamwogopa Mwenyezi Mungu kisha akaingia majumba kwa milango yake. Sasa na sisi tumeambiwa mlango wa elimu ya Bwana Mtume ni kupitia kwa Imamu Ali. Ukipita kwa Imamu Ali utaipata elimu iliyokuwa safi ambayo itakuwa ndio elimu ya Bwana Mtume, na kuipata elimu ya Bwana Mtume ndio utakuwa umeipata elimu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha uangalie katika maradhi yake Bwana Mtume alipotilia nguvu tena kuhusu hadithi kama hii, alipokuwa ndani ya nyumba yake, watu wako katika nyumba yake, akaamrisha walokaa katika nyumba kama hiyo, akawaambia, nileteeni kalamu na karatasi ili niweze kuandikia nyinyi maandishi ambayo ndani yake yatakusanya amani. Amani kama hii itakuwa nyinyi hamuingii tena katika tofauti kabisa, hamtafarikiana. Hadithi ya Thakalaini huwa ikituzuia sisi na iftiraki. Kisha na Qur'ani inatilia nguvu kusema ya kuwa msifuate njia mbalimbali, fatafarraqu an sabilihi, mutaepukana na njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo na hapa tena Bwana Mtume asema ya kuwa leteni kitabu na karatasi niwaandikie, ambayo nitawaandikia, lan tadhillu ba'di, hamutapotea kabisa mimi.
Katika kule kulikuwa la tadhillu ba'di katika hadithi Thaqalaini, na katika maradhi yake pia asema ya kuwa la tadhillu ba'di, hamutapotea. Au sehemu nyingine anatuambia la takhtalifu fihi abadan, hamtakhtalifiana ndani yake milele. Imam Ghazali katika kitabu chake Sirrul Alamina, hadithi yake anayoelezea hii ya Bwana Mtume katika maradhi yake ameongeza nguvu zaidi kuonyesha namna Bwana Mtume alikuwa akitaka kalamu na karatasi. Akasema katika maandishi, leteni kitabu au karatasi na kalamu ili niwaandikie maandishi. Kisha akasema maandishi haya sababu yake nini? Hadithi inaendelea, ili niwaondoshe nyinyi mushkili wa kuhusu nini? Al-amri, uamiri, uongozi. Akafunua wazi kabisa katika kitabu cha Imamu al-Ghazali, mwanachuoni mkubwa wa Kisuni katika sehemu ya Sufi manake. Asema niondoshe mimi mushkili ambayo munauzungumza kuhusu uamiri utakuwa vipi. Kisha nataka kufanya nini zaidi? Akaongezea, niwakumbusheni na nyinyi ni nani anastahiki kuhusu huu uamiri baada yangu mimi kuondoka. Maneno haya akiyazungumza Bwana Mtume, kana kuwa Bwana Mtume alikuwa anajua ya kuwa baadhi ya masahaba wake wanalizungumza au wanauliza kila wakati au wanapanga mipango kujua uimamu na ukhalifa atashikanani baada yake. Au hawa walikuwa wakipanga, walikuwa wamekwisha jua ya kuwa amekwisha kulengwa Imamu Ali alayhi salam, lakini wao hawataki ukhalifa ufike kwa Imamu Ali alayhi salam. Walikuwa na lao jingine ambao walikuwa wameficha katika nyoyo zao. Na utaona majibu baada ya Bwana Mtume kuambia watu leteni kitabu, alijibu vipi? Wale waliokuwa wamehudhuria katika nyumba ya Bwana Mtume, kundi moja likasema, Bwana Mtume maumivu yamemzidi, ugonjwa umemzidi sana, na nyinyi muko na kitabu cha Mwenyezi Mungu, kwa hivyo kitabu cha Mwenyezi Mungu kinatosheleza sisi. Alozungumza neno kama hili ni Umar bin al-Khattabi, ambaye ni khalifa wa pili kwa ndugu zetu Masuni. Mmoja tu katika kitabu alimweka wazi jina ni Musnad bin Ahmad bin Hanbal. Huyu amesema ya kuwa alutaja maneno haya ni Umar bin al-Khattabi, mbali na vitabu vingine hivyo kabisa. Aeleza ya kuwa kulikhtalifiana katika nyumba ya Bwana Mtume na kukatetwa hasa. Poti moja likusema ya kuwa mpelekeni Bwana Mtume kitabu ili atuandikie maandishi tusipotee sisi, na kundi jingine likisema ya kuwa hasbuna kitabullahi, inatutosheleza kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ina maana hatutaki kusikia maneno ya mtu mwingine kabisa. Baada ya kuendelea namna hii, Umar bin al-Khattabi hakutosheka kusema ya kuwa Bwana Mtume maumivu yamemzidi, akaona fursa zaidi ya kuweza kumzuia huyu ni kuongeza neno jingine ambalo lilikuwa ni kali zaidi kuliko lile la kwanza. Akasema ya kuwa da'u rajula fa innahu la yuhjar, akasema mwacheni huyu mtu sasa, yeye hivi sasa anaweweseka, yani amepiswa kabisa, kwa hivyo hafai kupelekewa kitabu wala karatasi. Uangalie maneno mazito alikuwa akiyatoa khalifa kama huyu kumzuia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asiandike watu waingie katika njia ya usawa.
Ilipokithiri sasa makelele na ikhtilafu mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, Bwana Mtume alikasirika na akaambia ya kuwa ondokeni katika nyumba yangu, na haitakikani kwangu mimi kuweza kuleta utesi kama huu. Waumini watukufu, hii hadithi iko katika vitabu vikubwa vya Kisuni. Mrudie Sahihi Bukhari juzu ya 2, enda Sahihi Muslim juzu ya 11, enda Musnad Imam Ahmad juzu yake ya 3, enda katika Tarikhu Tabari uangalie maneno haya tuliyotaja hapa, na yote utaona yako sawa kabisa. Sasa turudi kuangalia hawa watu walikhalifu amri ya Bwana Mtume au haukhalifu? Na amri ya Bwana Mtume ikitolewa yatakikana ifanywe namna gani? Waweza kuwa na khiari, waweza kuwa na ushauri katika amri kama ile. Uangalie katika Suratul Ahzab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia aya 36, wama kana limu'minin wala mu'mina idha qadha Allahu wa rasuluhu, pindi haikuwa kwa muumini wa kiume wala muumini wa kike, pindi Mwenyezi Mungu na mtume wake atakapotoa hukumu, wawe waumini kama wale watakuwa na khiari katika amri kama ile. Yani Bwana Mtume amesema ya kuwa leteni kitabu na karatasi, wale waumini waseme ya kuwa msimpelekee karatasi, na Mwenyezi Mungu asema hakuna ruhusa kama hiyo kabisa. Kwa hivyo hakuna ikhtiari wala hakuna ushauri wa kumpa Bwana Mtume. Kwa hivyo itakuwa ni vipi majibu? Itakuwa huyu mtu ameasi amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya kipande cha mwisho ikamalizia kusema man yasillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina, na yeyote ambaye atakuwa amemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake katika amri anaoamrishwa, basi huyu amepotea upotevu ulokuwa waziwazi kabisa. Sasa angalia kipande cha aya inasema neno dhalala, na hadithi kule nyuma ilisema lan tadhillu, hamutapotea. Sasa uangalie katika mashindano ya watu wawili kama hawa, Bwana Mtume asema ya kuwa leteni kitabu hamutapotea. Khalifa wa pili ya kuwa msilete kitabu na kalamu, ina maana tuambia sisi poteeni nyinyi huko sasa. Kisha uangalie watu walifanya vipi katika nyumba ya Bwana Mtume. Ukiwa ndani ya nyumba ya Bwana Mtume pana ihtiramu, pana heshima kuipa nyumba kama ile, na adabu kama hizi zililetwa na Bwana Mtume mwenyewe kutuonyesha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituonyesha adabu kama hizi, akatwambia ya kuwa ya ayyuhalladhina amanu, nyinyi mulokuwa na imani, la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii, mulokuwa na imani musinue sauti zenu zikawa juu kuliko Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala musijihirishe maneno yenu kama mnavyokudhihirisha baadhi yenu kwa baadhi, na makosa yake mutakapotoa kelele na mutakapoteta ndani ya nyumba Bwana Mtume, basi antahbata amalakum wa antum la tashurun, yani mkifanya namna hiyo ndani ya nyumba Bwana Mtume mutaporomoshewa thawabu zenu zote hizo mlizipata, mtakuwa hamuna kitu kabisa. Sasa na hadithi nasema tanazau, kulikuwa na ushindani. Hadithi nasema takhasamu, kulikuwa na utesi. Na aya Qur'ani yasema kukitokea namna hiyo mbele ya Bwana Mtume, thawabu zenu zote zitapomoka kabisa. Sasa vipi khalifa wa pili alisema ya kuwa hasbuna kitab Allah, chenye kutosheleza sisi Ni kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake. Pamoja na kuwa madrasa zote mbili zinakubaliana ya kuwa katika Qur'ani kuna aya zinazoitwa nasikh na kuna aya zinazoitwa mansukhi. Katika Qur'ani kuna aya zinaitwa muhkam na katika Qur'ani kuna aya zinaitwa mutashabih. Katika Qur'ani kuna aya zinaitwa mujmali na katika Qur'ani kuna aya zinaitwa mufassal. Haiwezekani kwa mtu yote aweze kuzijua aya kama hizi ila Bwana Mtume na kueleza watu wake nani atadhihirisha tafsiri zake aya kama hizo. Na ndio Bwana Mtume akafanya haraka na pupa ya kuwainishia Waislamu ni nani atakuwa marji wenye kumregelea na wenye kufunua wazi kitabu chake Bwana Mtume wakati yeye ataondoka katika ulimwengu kama huu. Na ndio akaifanya kazi yake kubwa kuanzia hadithul indhari, Waislamu hawajakuwa wengi, akaonyesha nani atashika baada yake, na katika sehemu mbalimbali mpaka katika maradhi yake maut, ikawa yeye akumbuka ya kuwa nani ataweza kushikilia jambo kama hili. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo zito sana aweze kueleza umma wake. Haikuwa ni jambo ambalo ataliacha ni shura watu waweze kuamua ni nani katika hawa wataweza kumfuata. Kwa hivyo sababu ya kuzuia ya kuwa maandishi yasiandikwe ni kuwa Bwana Mtume alikuwa ataka kutaja jina la Imamu Ali katika maandishi kwa mara yake ya mwisho. Na haya angalia katika kitabu Fathul Bari juzu ya 8, amesema ya kuwa Bwana Mtume kitu kikubwa alikuwa atakumwandika Imamu Ali katika maandishi ambao watu wasiweze kupotea kabisa. Na walofanya kazi kubwa sasa kuwa wao hataki haya, ndio wakafanya kazi ya kuwa hakuandiki chochote hapa sasa. Sasa tujiangalie na sisi tuweze kujiuliza swali, tutafuata neno la Bwana Mtume ambalo anatuambia tuwafuate kizazi chake na Ahlubeiti ambao hawawezi kuepukana na Qur'ani, au tuweze kufuata kauli ya khalifa wa pili alisema hasbuna kitabullahi? Yani kana kuwa mambo hayo alianza siku hiyo na mpaka sasa maswali yanarudi tena, na kila mmoja katika moyo wake huwa akijijua ya kuwa mimi nimefuata hii hadithi ya Bwana Mtume uandike wasia, au nimefuata hasbuna kitabullahi kumfuata khalifa wa pili. Bwana Mtume alikuwa akikokoteza na kutilia nguvu mafungamano kati ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlubeiti Rasulillahi. Khalifa wa pili alikuwa akikokoteza ya kuwa lazima kitabu cha Mwenyezi Mungu kiwe kando na hadithi za Bwana Mtume ziwe wapi? Kando kabisa. Nani sasa ambao tutaweza kumfuata sisi? Kwa hivyo tuweke katika fikra na kusawirisha, lau huyu Khalifa Umar hakuzuia kitabu cha Bwana Mtume maandishi yasiandikwe, lau hakuzuia yakakubalika kuandika, huu ikhtilafu na iftiraku haingewezi kupatikana kabisa katika umma kama huu. Lakini ikawa imetokea sasa lazima kupatikane, kwa sababu tumepotea, kwa sababu hadithi iliyotuambia hatupotei sisi tukaata Ahlu Beiti tukaiata kando, wengine wakasema ya kuwa sisi tutafuata Qur'ani peke yake. Kuhusu kuandikwa hadithi kumegawanyika katika sehemu mbili. Ahlu Beiti Rasulillahi tuangalie vipi kuhusu kuandikwa hadithi, na tuangalie madrasa ya Ahlus Sunna wal Jamaa vipi kuhusu kuandikwa hadithi. Madrasa ya Ahlus Sunna wal Jamaa ilizuiwa kuandika hadithi.
Na aloanzisha wa kwanza kuzuia kuandika hadithi ilikuwa ni khalifa wa pili Umar bin al-Khattab, alipolitoa neno lake hasbuna, inatosheleza sisi kitabu cha Mwenyezi Mungu peke yake. Hapa ndio alianzisha hali kama hii. Kisha ikafuatia ya kuwa khalifa wa kwanza Abu Bakar Siddiq, baada ya kifo cha Bwana Mtume tu alikusanya masahaba akawaambia ya kuwa nyinyi mnazungumza kuhusu maneno ya Bwana Mtume, maneno ambayo ndani yake mnakhtalifiana, na watu watakaokuja nyuma huko itakuwa ni zaidi kukhtalifiana. Kwa hivyo yoyote katika nyinyi sitaki kwanza azungumze maneno ya Bwana Mtume, na aloandika basi aweze kufuta maneno kama hayo. Kukatokea mpaka kwenda kuchomwa hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akatilia mkazo zaidi katika maneno yake, akasema yoyote atakawauliza nyinyi kuhusu Bwana Mtume maneno yake, basi mwambieni ya kuwa sisi tunacho kitabu cha Mwenyezi Mungu, kitabu hicho kimeandikwa halali na kimeandikwa haramu, kwa hivyo inatutosha kitabu kama hicho. Yani yale yale aliyoanzisha Umar bin Khattab na yeye akaweza kuendeleza mbele na akatilia nguvu zaidi katika mambo kama hayo. Hadithi hazikuruhusika kuandikwa wakati wa makhalifa kama hao kwa upande wa madrasa Ahlul Bait, wa madrasa Ahlu Sunna wal Jamaa. Ikawa sasa ni kila mmoja hadithi anaweza akazitoa vile anavyotaka yeye kabisa, na ndio utaona ikhtilafu zilizopatikana katika hadithi kila mmoja. Mpaka zama zake tu Bwana Mtume alikuwa akisema kathura alwadhauna, wamekithiri sasa wenye kuweka hadithi za urongo. Faman kadhaba alayya mutaammidan falyatabawa maqadahu ala nari, yoyote ambaye atanisingizia urongo mimi basi najiandae kwenda katika moto. Kwa hivyo kaziwa mpaka wakati wa utawala wa Banu Umayya, zama za mwisho kabisa, wakati amekuja Umar bin Abdul Aziz, huyu ndio akasema hadithi zitakaziandikwe zihifadhiwe sasa, ambapo ni miaka na miaka, karibu karne moja imepita hapo ya kuwa sasa hadithi ziweze kuandikwa, kwa sababu hapo ilikuwa sasa ni mapambano ya kuwa Banu Umayya wanatolewa na Banu Abbas atakuingia. Kwa hivyo yeye akapunguza msimamo wake katika maeneo mengi kabisa. Ni mmoja katika alopunguza ya kuwa sasa watu waliokuwa katika mimbari ya misikiti ya Ijumaa na Idi wasimlani tena Imamu Ali alayhi salam. Sasa angalia hadithi madrasa Ahlu Beiti Rasulillah, hii inatilia nguvu kuandikwa hadithi ambao zilianza kuandikwa zama zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Yeye mwenyewe Bwana Mtume alimwambia sasa Imamu Ali, huyu ambaye tumeambiwa sisi ndio mlango wa kupitia, akamwambia uktubu ma umli alaika, akamwambia andika yale ambayo mimi nakwambia uyaandike katika maandishi. Na Imamu Ali kisha akatoa mfano kusema ya kuwa ma kutiba qarra wa ma hufidha farra, yanayoandikwa hutulia na yanayohifadhiwa farra hupotea katika akili kila ukienda katika uzee wako. Na madrasa Ahlubeiti ilikuwa na kitabu chao. Kitabu hiki ndio cha kwanza kabisa ambacho kilikuwa kinaitwa kwa jina Aljamia kuanzia zama za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndicho kitabu kilokusanya elimu ya Bwana Mtume zama zake. Imamu Sadiq alayhi salam anatuelezea kitabu kama hiki, akasema ya kuwa sisi tuna swahifa. Swahifa kama hiyo inaitwa Aljamia. Hakuna ndani yake jambo la halali wala la haramu ila limeelezwa ndani yake.
Kuna mambo yote ambayo yanahitajika kwa watu yameelezwa katika kitabu kama hicho, mpaka dia makosa yanayopatikana kwa watu wote yameelezwa ndani yake yaweze kutekelezwa mambo kama yale. Hii pia Sahihi Bukhari nafikiri amekitaja kitabu kama hiki kuwa kilikuwako wakati kama huo. Uangalie sehemu nyingine, wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliko katika maradhi yake ya mwisho, aliamrisha jeshi la masahaba ambao lilikuwa likiongozwa na Usama bin Zaid. Na Usama kama huyu alichaguliwa na Bwana Mtume, umri wake ulikuwa hujafika miaka 20. Akamwambia aongoze jeshi kama lile. Imamu Ali hakuwa katika msafara kama huu, kwa kuwa yeye Bwana Mtume yuko katika maradhi yake ya mwisho, ilikuwa yeye hatoki tena katika nyumba Bwana Mtume, yuko ndani hapo hapo, anamsaidia Bwana Mtume kwa mahitaji yake yote na elimu yote ile ambayo Bwana Mtume anataka kumpa Imamu Ali, akawa yuko ndani ya nyumba yake. Lakini tunaelezwa ya kuwa sehemu moja kunukuu ni kwenda kitabu cha Kisuni kinaitwa Khulasatu Nurul Yaqini, juzu ya pili. Hiki ni kitabu kidogo ambao kiko hakifiki hata thanawia, ni cha ibtidaia tu. Huyu ameandika fataradha kibaru sahaba, akasema wakapinga masahaba wakubwa. Kisha na mwenye kitabu hakusahau, aliandika mpaka majina, akasema mmoja wao ni Abubakar na Umar, Abi Ubaida bin al-Jarrahi, Talha, Zubairu bin al-Awami. Hawa walipinga katika msafara kama huo. Kwa nini mlipinga katika msafara kama huo? Wakatoa sababu mbili. Wakasema wengine ya kuwa si uzuri kuondoka katika safari kama hii na kumwacha Mtume awe katika hali yake ya ugonjwa. Wengine wakatoa sababu ya kuwa hatuwezi kufuata jeshi la Usama kwa kuwa huyu Usama ni mtoto mdogo kabisa, kwa hivyo hawezi kutuongoza sisi, hana ubora wote katika vita kama hivi, hana ujuzi. Wakatoa sababu kama hizo. Haya utaona ya kuwa vile vile kukhalifu amri ya Bwana Mtume. Bwana Mtume si alijua ya kuwa Usama ni mtoto mdogo kiumri? Bwana Mtume si alimjua Usama ikiwa alikuwa na khibra, hana ujuzi ama nao? Bwana Mtume alikuwa yeye ajijua yuko katika maradhi yake na amekwisha kutangaza kuwa yeye katika maradhi ya mwisho au anamikurubia, yote alikuwa anajua, lakini ilikuwa wao wafuate amri ya Bwana Mtume Muhammad kwenda katika jeshi kama ile, lakini wakagawanyika tena sehemu mbili. Waliokuwa na imani sawa sawa wakafuata amri ya Bwana Mtume ili kuliongoza jeshi kama ile, na waliokuwa ambao hawana imani basi walikakamia tena kuasi na kuacha kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kubwa zaidi ni kuona wale wale waliokuwa wamepinga katika hadithi Thaqalain au katika kitabu na karatasi, ndio hawa hawa katika sehemu ya pili walikuwa wao wamepinga pia ya kuwa hatwendi katika vita kama hivyo. Bwana Mtume mpaka akatoka juu ya maradhi yake akasema ya kuwa laana Allahu man takhallafa anhu, amlani Mwenyezi Mungu kila mtu ambaye amekhalifu kwenda msafara huu wa hija. Na alikuwa haambii watu wengine, kwa sababu hapo ilikuwa ni masahaba wake peke yake, anawaambia yule sahaba wake ambaye alikataa kwenda katika vita kama hivyo. Hiyo ni sehemu ya Bwana Mtume katika hali yake ya mwisho anavyohimiza kuhusu wasia wake, na unavyoona ya kuwa vipi watu walikuwa wakimepuka katika hali yake hii ya mwisho kabisa. Ikhtilafu nyingine ni kutokea wakati Bwana Mtume sasa ameondoka katika ulimwengu na kukutana na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ambaye alikwisha kuambiwa ya kuwa wal akhiratu khairul laka minal ula, juu ya kuwa ulimwengu ulikuwa ni alamina katika ulimwengu, kafatan linnasi, mbora wa mitume wote, lakini anaambiwa tena ya kuwa al akhiratu khairul laka minal ula, akhera ni bora zaidi kuliko huo ulimwengu wako. Yani utukufu wako huko unapoenda ni bora zaidi kuliko utukufu huo wa mwanzo. Kwa hivyo ikatoka habari kuwa Bwana Mtume amekwisha kuaga dunia. Waislamu wakaanza kulia, na waliotangaza habari kama ile ilikuwa ni watu wa Bwana Mtume, yani Imamu Ali alayhi salam. Baada ya muda ikageuzwa sauti nyingine kutoka kwa Umar bin al-Khattab, yule yule alokuwa nyuma kule, akasema ya kuwa kuna watu katika Waislamu, au akasema kuna baadhi ya munafikina wanatangaza ya kuwa Bwana Mtume amefariki. Kwa hivyo mimi nasema sasa Bwana Mtume hakufa, lakini amekuwa ghaib, ameghibu kama alivyoghibu Nabii Musa alayhi salam. Kisha akaongeza na neno akasema, wala yarji anna, huyu Bwana Mtume atarudi, ameenda ghaib keke. Akasema tena ya kuwa nitawakata mikono wanaume na miguu yao pia, ambao wanadai ya kwa Bwana Mtume amekufa. Yani maneno aliyoyatoa kisha kusema nitawakata wanaume, yani kuonyesha yote ambaye anajaribu kwa yeye ana nguvu, basi niko tayari kupambana na yeye. Wenye tarehe wanasema akizunguka na upanga wake kila pahali kabisa. Sasa waliokuwa qaumun, akasema watu wanadai katika wanafiki, walioeleza ni kina Imamu Ali kwa Bwana Mtume amekufa. Sasa ukisema watu katika munafikina, alikuwa amewalenga hao ndio wanafiki. Kisha katika Bukhari akaongeza kusema haya maneno yametajwa katika Sahihi Bukhari na vitabu vingine vingine kabisa, lakini katika kitabu kinachoitwa Al-Milalu wan-Nihalu maneno yake alizungumza hivi: yeyote atakayesema ya kuwa Bwana Muhammad amekufa, mimi nitamkata kwa upanga wangu huu, na mimi nasema ya kuwa hakufa, bali amerufaishwa kupelekwa mbinguni kama alivyopelekwa Nabii Isa alayhi salam. Bukhari anatuambia alisema amekuwa ghaib kama alivyoenda Nabii Musa. Na huyu Milalu na Nihal anatuambia ya kuwa amerufaishwa kama alivyorufaishwa Nabii Isa alayhi salam. Lakini utaona tofauti ya kuwa Nabii Musa alayhi salam alipokuwa ghaib, kiwiliwili chake hakikuwa katika nyumba, na Nabii Isa aliporufaishwa mwili wake haukuwa katika nyumba kama ile, lakini mwili wa Bwana Mtume ulikuwa umebaki katika nyumba yake ile ile. Kwa hivyo maneno kama haya yalikuwa ni hatari zaidi kuliko upanga wa kuweza kumuua mtu. Lau sikuingilia kati Imamu Ali alayhi salam, ingeweza kuleta ushindani, ingeweza kuleta fikra nyingine ya kiakida katika Uislamu.
Ingepeleka katika ukafiri, ingepeleka katika ghuluu na wengine kutoka katika dini ya Uislamu. Kwa hivyo akazungumza maneno kama haya, ambapo ilikuwa khalifa huyo wa kwanza alikuwa hayuko Abubakar, mpaka alipofika Khalifa Abubakar. Alipofika akamuona Bwana Mtume na akatoa mazungumzo yake akisema, man kana yaabudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata wa man kana yaabudu Allaha fa inna Allaha hayyun la yamut. Yeyote ambaye atakuwa na mwabudu Bwana Mtume, basi Mtume amekwisha kufa. Je, katika wale masahaba kulikuwa masahaba ambao walikumwabudu Bwana Mtume? Au kana kuwa kulikuwa na makundi mawili wanamwabudu Bwana Mtume na mwabudu Mwenyezi Mungu? Au Bwana Mtume alikuja kwa kazi mbili kuonyesha kuna watu na wataka niwafanye mimi ni wangu kuniabudu na wengine wamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani ile ya kwanza ilikuwa ni kuonyesha watu waliokuwa karibu na Bwana Mtume, sasa Bwana Mtume amekufa. Kwa hivyo ni kama kuwatweza na kuweka chini watu kama wale waliokuwa na daraja mbele ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utaona vipi kuondoka kwake Bwana Mtume, watu kama wale waliondoshwa namna gani, ziliteremshwa daraja zao namna gani, zikafika mpaka kuwekwa juu ya mimbari ya Ijumaa na Idi, ikawa wataweza kulaaniwa. Yani ni sukuti, uporomoshaji wa nguvu kabisa ya kuondosha AhlulBayt kinguvu, kama alivyokuwa kule mwanzo hawataki kuchukua hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo kusikia maneno kama haya, ni kana kuwa wenye tarikhi wengine wanaandika andika ya kuwa ni kama kulikuwa kunaziwa watu ili kusubiriwa rafiki yake Abubakari aje ili waone watachukua njia gani. Maana baada ya hapo hakukuzungusha tena upanga, wacha kuzungusha upanga, kuonekana tena karibu katika sehemu alofariki Bwana Mtume hakurubia tena hapo. Tarikhi imekoma hapo, haituelezi kabisa, ila tarikhi inatueleza kwa msafara wa kuondoka kwao. Wengine wakasema ya kuwa waliondoka wakaja kukutana na Abu Ubaida bin al-Jarrahi. Abi Ubaida bin al-Jarrahi akawajulisha ya kuwa kuna mkutano umekusanyika Saqifa, Ausi na Khazraji ambao kwa pamoja wanaitwa Mansari. Walipofika kule, Ausi na Khazraji hawa wanasemekana ya kuwa wamekusanyika ili kuangalia katika wao makabila mawili, wamchagua mmoja katika wao kuongoza kabila lao, si kwa sababu ya ukhalifa. Hawa walipofika wakaeleza kuwa haiwezekani kwenu nyinyi kuchukua ukhalifa. Mazungumzo yalokuwa katika Saqifa yalikuwa ni marefu sana, kiasi ya kupelekea ya kuwa Ausi na Khazraji waliwaambia Muhajirina, basi ikiwa haiwezekani nyi muondoke katika mji kama huu. Na dalili zilitolewa ya kuwa kutetea khalifa, walisema sisi ni Makureishi wale Muhajirina, na haitawezekana kwa Makureishi wao ndio waliokuwa na Bwana Mtume, kwa hivyo nyinyi muweze kuchukua uamiri bila sisi Makureishi, sisi ndio tunaostahiki zaidi. Na wale Mansari wakamwambia ya kuwa sisi tuna haki kwa Bwana Mtume kwa sababu sisi ndio tulotajwa ya kuwa nasaruhu wa azaruhu, tulomnusuru Bwana Mtume na tuliwekeana ahadi ya kuwa kukitokea chochote sisi tuko tayari kuhami ewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Ansari walikuwa wakipiganiana namna kumuhami Bwana Mtume.
Kuanzia aje kwake kupigania nyumba ya kukaa, hata katika vita namna alikuwa wakijitolea. Hata ikiwa ni umri mdogo mtoto Kianswari alikuwa uko mbele kabisa kwa Bwana Mtume. Kwa hivyo kisha ikafikia pahali wakasema Manswari, basi ikiwa ni hivyo sisi tutatoa amiri kwetu na nyinyi mutoe amiri wenu. Umar bin al-Khattab akasema haiwezekani kabisa, hapanga mbili haziwezi kuingia katika ala moja kabisa. Sasa hawa wametetea kuwa sisi ni Makureishi. Ikiwa nyinyi ni Makureishi, kutafuta ubora kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kuenda katika koo sasa, maanake itaingia ndani kabisa kutafuta ukoo bora ni upi kabisa. Na katika ukoo tutafika ukoo wa Banu Hashim, na katika Banu Hashim ukoo huu utamkuta Imamu Ali alayhi salam ndiye atakuwa na haki kumpa khalifa ikiwa wao watakuchaguana katika sehemu kama hiyo kabisa. Kwa hivyo ushindani ukaendelea sana mchana mzima, na huku Bwana Mtume bado hajaandaliwa mazishi kabisa. Kisha la kushangaza katika walimwengu ni kuweka kwa hili jambo la ukhalifa kutetewa katika Saqifa na Bwana Mtume bado hajazikwa, likawekwa kwa ni suna. Yani akifa mtu kwanza hazikwi mpaka achaguliwe naibu wake, wameweka namna hiyo. Kisha uangalie katika ulimwengu nani alikuwa kiongozi hakuweka naibu wake. Huu ulimwengu tunaotembea kabisa, kuna mtu anayekuwa kiongozi bila naibu? Anza kati serikali, uanze kuanzia chifu, huwezi kumpata chifu mpaka kwanza utaanza na naibu wake. Ina maana akiondoka ule chifu, ule naibu ndiye anashikilia cheo kama kile kabla ya kuchaguliwa mwingine. Kisha ilikuwaje sunna kama hii ikawa itakuwa yani haondoki mpaka hazikwi mpaka achaguliwe mwingine, na ile hali huwa wameshachaguliwa. Ikiwa ni serikali za ufalme huwashachaguana kabisa, serikali za uraisi wameshachaguana kabisa, kila pahali huko kabisa. Kwa hivyo kukafanywa mazungumzo mpaka wakapata nafasi ya kuwa Saad bin Ubada yule, yeye ni katika Khazraji. Kwa hivyo Ausi, mazungumzo yalivyoendelea, Ausi wakarudi huku kuonyeshwa wao warudi kwa kabila la Muhajirina, yani ujahilia ukaanza kurudi tena katika wakati kama huo. Nafasi kama hii ndio ikapatilizwa ya kuwa sasa Saadi akakataa kabisa, mpaka Umar bin al-Khattab akasema ya kuwa uktulu Saada fa innahu kad kafara, huyu Saadi sasa muweni, huyu amekuwa katika ukafiri, kutobai huku kwetu kabisa. Ndio Umar bin al-Khattab, Abu Bakar akamuinua mkono Umar bin al-Khattab kusema huyu ndiye khalifa wenu, mchagueni. Umar bin al-Khattab akarudisha kauli akasema haiwezekani, wewe ndiye mzee wetu, kwa hivyo tunakupa wewe nafasi. Akainuliwa yeye Abu Bakar kuinuliwa khalifa kabisa. Kwa hivyo hakuna katika neno ambao alikuwa ni shura hapa ndani yake, wala hazikutegemewa aya nyingine zile zilizopita, wala ndani ya Banu Hashim na Imamu Ali hakuingizwa katika mazungumzo kama hayo, kwa wao walikuwa wamesimama ya kuwa ni upinzani mtupu kuonyesha sasa. Kwa hivyo tunavyojua hivi sasa kuwa Bwana Mtume ametuambia, nimewachieni vitu viwili, kitabu cha Mwenyezi Mungu na Ahlu Beiti Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mfumo wa Ahlu Beiti utaona vipi ulishika hadithi za Bwana Mtume na wakaeka kitabu kuandika maandishi ya Bwana Mtume. Madrasa Ahlusunna wal Jamaa vipi ilipinga maandishi ya Bwana Mtume mpaka ikafika sehemu mmoja katika makhalifa Banu Abbas akisema ya kuwa bwana, masahaba wote wako sawa, yoyote mtakayemfuata mfuate. Na ndio ikatengenezwa hadithi ikisema ya kuwa ashabi kanujumi, masahaba wangu hao wote ni kama nyota tu, yoyote mnayemfuata basi nyinyi mtaongoka kabisa. Je, hizi nyota zilizoko katika ulimwengu huko zote ndio kuongoza zikakupeleka mahali pasawa? Kisha kukabadilishwa hadithi mwisho mwisho Neno ambalo linaitwa mmeachieni vizito viwili, ahlubeiti wa itrati, ikaletwa hadithi kusema ahlubeiti wa sunnati, yani kutilia mkazo kwa watu waende upande mwingine. Wao walikuwa hataki kuandika hadithi, walikatazwa kabisa mpaka zama za khalifa mwisho wa Banu Umayya Umar bin Abdul Aziz. Kisha ilikuwaje ya kuwa nimewachieni viwili, hadithi kitabullahi na sunna ya Bwana Mtume, na wao walikuwa wazitaki kabisa. Na hadithi inayosema itrati wa sunnati, kitabullahi wa sunnati, hadithi hii neno hili wa sunnati hakuna katika sahihi sita kabisa. Hili hadithi hii ililetwa mwisho mwisho na aloliweka wa kwanza kulipatikana katika kitabu cha Imamu Malik Al-Muwatta, ndiye alizidisha kusema kitabullahi wa sunnati. Kisha kulipatikana vipi hadithi ambayo ilikuja ikasema ya kuwa alaikum bisunnati wa sunnati rasulillahi, jilazimisheni na mwendo wangu na mwendo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema tena muzi ume kwa magego yenu, hadithi kama hizo, ile hali na hadithi ilikuwa amezikataa wakati kama huo. Kwa hivyo kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsanahu. Allahumma arina alhaqqa haqqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allah, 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 Allah.